Wakati mchezo unaendelea ulionekana kuwahamasisha wachezaji wenzio wa Mashujaa. Wakati huo mlikuwa mko nyuma pia kwa goli 2-0 dhidi ya wapinzani wenu Azam FC. Nini kilikupelekea kuwa na kuwahamasisha kwa kiasi kile na kuwaambia bwana, sogeeni sogeeni sogeeni? Na wapinzani wenu pia walikuwa wanaonyesha uhatari, kwa sababu kwa kuwasogeza mbele ingeweza kuhatarisha nyinyi kuweza kuruhusu pia goli la tatu.
Amna, mechi ya leo ilikuwa 50-50, kwa hiyo tushafungwa magoli mawili, kwa hiyo haina maana tena tukalinda. Kwa hiyo tulikuwa tunashambulia kwa sababu tulikuwa tuna mtego wetu fulani kwamba wakitushambulia na sisi tuwashambulie kwa hafla, counter attack. Kwa hiyo ndio maana nikawa naambia wenzangu wanapotushambulia tukiunasa mpira tuwe haraka kuondoka.
Intensity ya mechi ilionekana kuwa juu sana, hususan dakika 15 au 20 za mwisho. Nini kilipelekea kuongezeka kwa intensity kiasi kile na wachezaji kuanza kufikiana maungoni na kuto kulinda usalama wa mchezaji mmoja na mmoja?
Mimi naamini ni tempa mechi tu, lakini naamini kila mtu anacheza mpira kwa sababu ya yeye mwenyewe anajua kwamba bana mimi nikicheza hii itakuwa faulu, hichi itakuwa faulu. Kwa hiyo mimi naamini tempa mechi tuna sio chengine.
Msimu uliopita mliondoka na pointi moja hapa Azam Complex. Mara hii imekuwa ngumu. Nini unafikiri kilipelekea ninyi leo kupoteza mchezo kwa magoli 2-0?
Ndio mchezo, kwenye mechi kuna matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo leo amepata, leo ni zamu ya Azam amepata. Kwa tunashukuru kwa mechi imemaliza salama, hajaumia mtu mmoja wetu sisi au Azam. Kwa mimi nahisi ni mechi ambayo imeisha.
Kadri siku unavyozidi kwenda, ligi inaonekana kuwa ngumu na safari ya Mashujaa pia inaonekana kuwa na ugumu zaidi. Mmetoa sare na Coastal Union, mmepoteza na Azam FC. Unaiona wapi Mashujaa kuelekea mechi za siku za usoni?
Kutokana na tebo yetu naamini sio, yani ni mechi ambazo yani ni mechi ambayo kupata pointi moja, kwa sababu umesema mwanzo ni ligi ngumu. Kwa hiyo kwenye ligi ngumu ukipata pointi moja pia inasaidia. Kwa hiyo naamini kwa sababu ndo ligi bora, ligi ikiwa bora lazima ligi iwe ngumu. Kwa hiyo kila mtu atashinda mechi zake tu.
Unaambia nini mashabiki wa Mashujaa FC?
Wa become mechi zipo, huu ni upepo mbaya tu ambao unapita. Kwa hiyo naamini tutafurahisha soon hapo.
Shukrani sana.
Asante.